Na mtazamaji, tunaendelea na Maskani, ikiwa siku ya leo Samuel Karanja anayazungumza mengi kuhusiana na mwaka mmoja wa rais na kule ambao tunaelekea, na pia vile vile Dennis Skela pia anazungumza mengi zaidi kuhusiana na masuala ya afya na mengineo. Kabla tuweze kubadilisha mkondo tuingie swala zima la gharama ya maisha, alikuwa anazungumza kuhusiana na vile vitu vya kimsingi unaposema kwamba ile dozi ya mtu ambao ana shida ya sukari iweze kupunguzwa. Ulikuwa unazungumza kuhusu ushuru katika dawa za saratani, lakini tukalazimika kuweza kuchukua mapumziko mafupi, labda ufafanue zaidi kwa
Unajua, katika ile cost ya healthcare kupata tiba hapa nchi imekuwa ghali mno. Unapata kwamba mtu akienda katika hospitali ya kibinafsi sio kwa kupenda kwake, anajua kwamba akienda katika hospitali ya serikali labda atakosa tiba ama huduma, anaenda katika hospitali ya kibinafsi. Lakini pale unaona kwamba dawa inakuwa expensive kidogo. Watu wanajiuliza kwa nini dawa katika public hospital ina cost shilingi 200 na huku kwa private ni 2,000. Unaelewa? Taxes. Hauwezi sema kwamba mtu leo hii ukipewa bili ya hospitali ya milioni 1, mtu anataka kudanganya kwamba hii bili yote ni bili ya daktari imeleta ikaharibika hivi. Taxes. First of all, can we just say that kuna yale magonjwa kama saratani, kisukari, shinikizo la damu mwilini, pressure, madawa zao tu zero rate. Kuna zile vifaa vya kupima magonjwa, tena hizo vifaa tuyatolee tax. Unaelewa? Huwezi ongeza tax katika dawa fulani muhimu ya kusaidia maisha na pande unasema kwamba unaweka NHIF kupunguza cost ya treatment. Hiyo ni jambo moja tungependa serikali ifanye. Ya pili kwamba ndio ni muhimu sana kuweka ile uzito katika mambo ya preventive healthcare. Ndio ni nzuri kukinga badala ya kutibu, lakini ningependa kukumbusha waziri wetu kwamba hiyo sio mambo ya either or. Hizi systems zina run pamoja. Saa hizi wamesahau mambo yote ya curative, wamesahau. Kila mtu anaongea mambo ya preventive medicine. Na nakwambia leo hii kwamba serikali ikiendelea na hii mpangilio ya kuweka uzito katika preventive, kila mtu wataenda kijijini wapate kila mtu akona pressure, atume hospitali, hakuna dawa, hakuna daktari. Huko na kisukari, unapelekwa pale, hakuna dawa, hakuna sukari. Juzi tumefanya kongamano la saratani ama cancer conference pale Safari Park. Na kwa muda mrefu sana kama serikali, madaktari, wachanganuzi wa afya tumesema kwamba wagonjwa wanakuja wamechelewa, ndio maana cancer imefika stage 3, stage 4, wanakuja late. Lakini kuna ile kiongozi wa wagonjwa wenye kuna cancer hapa Kenya alisema kwamba wamechoka na kulaumiwa, wanaenda dispensary hawapati daktari ama hawapati mtu amehitimu vizuri, anapewa antibiotic anarudi. Miaka moja inapita bado kuna infection ambayo ni UTI. By the time una meet gynecologist ama daktari amesomea hiyo ugonjwa kuidiagnose, umefika stage 3, stage 4. So hiyo delay ya kupata daktari mwenye amehitimu, unapata mtu
kuna uwezekano kawa ni kwamba hatuna kuna baadhi ya hospitali zetu za umma ambazo zina madaktari ambao hawana
na hawana hata vifaa vya kuipima. Mgonjwa amekuja pale, unahitaji kumpiga picha fulani. Juzi nimepigiwa simu, kuna jirani amekuwa amefura tumbo tu, scan tu kufanya ultrasound, anaambiwa atoke aende mahali fulani. Fare peke yake imeshinda hata ile pesa ya kulipia hiyo scan. Unanielewa? Hata hapa kwetu hapa Kenya, hata wakati mwingi sana unapata kwamba mgonjwa ndiye ameshafika, umeshajua kwamba anafaa kufanywa shida, kutibiwa, anafaa kuja clinic. Ametoka Homa Bay, amefika clinic. Mgonjwa amefika pale, hujui njaa ndio utampatia chakula kule kwanza ama utamtibu. Yajua hiyo distance amefika kutafuta gynecologist ama oncologist Nairobi, unaelewa? Ningependa kuhimiza serikali kwamba ile uchungu wa Kenya wanaipitia waisikie wenyewe. Najua ndio wale wana ile uwezo wa kwenda katika hospitali za kibinafsi, wako na uwezo wa kwenda nchi za nje, lakini wazingatie wale wananchi wenye hawana ile option. The only option wako nayo ni kwenda kwa ile health center yenye haina chochote. Waiangalie na wahurumie. Hata kama hawatatusikiza kama madaktari unions, hata kama wataona kama wanasiasa, ndio tumekubali hiyo jina zote, lakini kwa sasa wazingatie ile uchungu wananchi wanapitia.
Na labda pengine Dennis, kwa madaktari wenzako, kwa sababu kumekuwa na dhana moja ambayo kwamba unaweza kupata huduma bora na ukahudumiwa vizuri hata kama utagharamia kwa pesa nyingi kwa madaktari ambao wao katika hospitali za kibinafsi kuliko katika hospitali za umma. Na cha kustaajabisha, mienendo ya Dennis inaweza kuwa tofauti kwa katika hospitali ya umma, lakini katika hospitali zenu za kibinafsi ambao mnakwenda, ukienda kuwa unahudumia mtu tofauti. Hii pia wakati fulani inatoa moyo kwa wagonjwa kwamba wagonjwa wanasema kwamba kuna hospitali fulani ukienda lakini hahudumiwi vizuri. Kuna hospitali nyingine ukifika daktari wanafanya hivi. Imekuwa inatia dhana mbaya sana na madaktari katika hospitali zetu za umma.
Ndio ningependa kusema hivi, unaweza kuwa na mtoto shule fulani akawa anaanguka mtihani, Umtoe mpeleke katika academy aanze kupita mtihani. Ni mmoja tu, mtoto wako mmoja mmoja, akili ni ile ile. Kumaanisha kwamba ile environment influences how a human being is. Nikuulize kwamba leo hii nikiwa katika hospitali ya binafsi, sijalipwa mwezi moja, CRB pale wananiweka. Leo nimefungua mlango na landlord. Unanielewa? Dawa sina, sina vifaa vya kuona huyu mgonjwa. Niende across the road. Pale kwanza umepewa chai ya asubuhi kwanza, ukiambiwa karibu daktari. Alafu unaambiwa kwamba ukitaka x-ray ndio ile pale, ingiza kwa kompyuta, mgonjwa aende apigwe picha. Na dawa pia tunazo pale. Unaelewa? The environment that we are in as human beings, I cannot defend ile tabia mbaya. Kuna wale wako na tabia mbaya kila katika dunia, there have been rotten apples. Lakini huwezi kuja kwamba kuna shida pale Mama Lucy, unasema umefukuza daktari, umefukuza nani, lakini pale umeweka nurses wawili wanafaa kuhudumia wamama wanajisaidia, wamama 70. Utaangalia yule akuleba, yule mwenye anajisaidia ama yule mwenye amezaa. Yule amezaa anavuja damu, utamwendea kwanza, utaangalia mambo ya huyu ameingia na labor. Then ukishapiga kwa kamera, you want to blame the doctor, you want to blame the nurse. Huyu mtu amefanya kazi usiku mzima, hajaenda leave ya mwaka mzima. Unanielewa? Lazima pia tuangalie kwamba take care of the healthcare workers. Wachunge ndio wachunge pia. Unaelewa? Ni binadamu pia, si ati we are not superhuman beings.
Sema kitu ndio wanavyosema, anasema mazingira, maslahi lazima pia apewe kipaumbele, maanake wao ni binadamu, vyote vinachangia kwa huduma bora, lakini cha msingi kabisa ni analilia sana kwamba serikali iongeze idadi ya madaktari hospitalini, vifaa vipatikane kwa wingi, dawa zipatikane, alafu yale mambo yote ambayo serikali itakuweza kuweka yatafanya kazi, lakini bila hivyo itakuwa tunafanya hesabu za kuondoa wala sio za kujumlisha, itakuwa tusongi mbele. Na mtuje katika swala zima la kile ambacho serikali pia inasema sawa, tumewasikia wafanyabiashara wadogo wadogo mnasema hivi, madaktari mnasema hivi, lakini kuna kitu ambacho nataka mtuelewe kwamba hali ya uchumi wetu mahali ilipo inayumba na labda haitaturuhusu sisi tufanye vile ambavyo nyinyi mnataka tuvifanye. Tunaweza kuvifanya lakini sio sasa, labda kesho na kesho kutwa. Je, wakati umefika pia tuweze kuwa na mazingatio na kukubali hali ilivyo nchini Kenya? Kwamba hali ya kiuchumi si nzuri, hatuwezi kupata tunavyovitaka kwa sasa.
Ndio Rashid, imefika na I think kuna bishop mmoja wa kanisa mmoja alisema mambo ile uliahidi rais, ikifika mahali umeona haukuweza, haujaweza, ni vizuri kurudi pia kuambia watu hii mambo niliwaahidi na nilikuwa nataka kutekeleza, lakini kwa vile mambo ipo saizi siwezi tekeleza, lakini wacha tu reinvent, tuseme ile niliwaahidi sijaweza, lakini kwa sasa nitafanya ABCD. Kusema kweli, gharama ya maisha imeenda juu, Rashid, na gharama ya maisha ikienda juu, lazima sisi kama serikali ya lazima ijipange. Na nitakwambia hivi, kama mshahara yako let's say for example ni 20,000, huwezi ishi maisha ya 30 or 50,000 shillings. Lazima upangilie, ukuwe na budget yako, na hivyo unaona government iko na budget yake. Finance bill ilikuja ili serikali iweze kuwa na innovative ways za kuweza kupata ushuru ili iweze kutimiza ile budget yake. Lakini ukiangalia budget ya serikali, it's very bloated. We have a very bloated government. Bloated government inamaanisha serikali inatumia hela mingi kwa sababu iko na waajiri wengi ambao hawastahili hivyo kuwa hapo. Kama saizi tuko na CS katika tuko na ma CS na tuko na ma PS. Unakumbuka kitambo PS is an accountant to the ministry na CS na yeye anasimama hapo na kazi ilikuwa inaendelea. Kazi hii iko katikati ya CS ni gani? Tuko about 50 of them ambao walikuja, tukalazimishwa, tukaenda kotini nini nini, ikaingia. Sasa hiyo ikaisha. Ukiangalia the expenditure of the government is too high. Uliangalia vile ilikuwa imeandikwa na Treasury, pesa ile imetumika ya mawaziri na members of parliament kwenda nchi za nje kufanya zile zinaitwa benchmarkings. Lazima tukue good stewards ya pesa ile ambayo tuko nayo na tunaokota. Serikali ikitaka kufinya ifike 3 billion vile Mheshimiwa Rais anasema, 3 trillion vile Mheshimiwa anasema ni sawa, lakini hizi hela lazima zipangiliwe vile zinastahili, kwa sababu gharama ya maisha iko na kuna vitu ambazo they are called external issues ambazo zinafanya gharama ya maisha. Kama jana ulisikia vile waziri mmoja alisema hawakuwa wanatarajia Ukraine watapigana. Ukraine wakafikiria mwezi moja wataacha. Kwa hivyo most of the things that you are getting, especially the wheat, zile unga ngano na nini zinatokanga Ukraine. Wakasema kuna external forces Kusema mambo ya mafuta, sio wao wanaweza kugovern, ni nchi za nje, it's a global thing ambayo wao hawawezi kuzuia. Lakini serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, pia serikali ya Kibaki ilikuwa inafanya kitu inaitwa subsidy. Subsidy ni kuja inasema sisi kama serikali tunaona mafuta itapanda na gharama ya juu sana, na itapanda na asilimia let's say even 30 or 40%. Na sisi pale tuko tunaelewa wananchi wetu hawawezi jikimu na that escalation. Tutafanya nini? Tutawapatia subsidy. Hiyo subsidy ni ya kucushion nyinyi kama citizen. Kwa mambo ikifanyika na huko nje yote, sisi kama citizen tumekuwa cushion, na serikali iko na pesa inaweza kuwa inasaidia kucushion. Lakini ile serikali tuko nayo ilituachilia tu free fall. Kama ni kuteremka, mnateremka mkiangukanga, na hiyo ni mbaya sana.
So, kwa ufupi, Samuel, nasema kwamba hali ya uchumi ngumu inakubalika, lakini hatuwezi kulilia kwamba kuna hali ya uchumi ambayo ni ngumu ile hali tumewezi ya serikali yamepitiliza.
Yes. Matumizi ya serikali yamepitiliza na matumizi ya serikali, serikali inastahili kujua ya kwamba pesa zile tunatoa kama ushuru zinastahili kutumika ili kukimu ama kukimu maisha ya wale ambao wamewaweka hapo. Kama hali hiyo tunasema mambo ya health, serikali inastahili kuipatia kipaumbele. Hata kama tumesema ni devolved, lazima ikuwe kipaumbele kwa sababu healthcare, education, housing ambayo serikali inasema affordable housing, those are very vital important sectors katika maisha ya binadamu. Na serikali ikikuja iseme itapeana pesa kiwango fulani kwa kila sekta, inastahili kuwa inajua hiyo sekta ni nani ambao ni players na ni Wakenya wangapi wanahitaji hizo mambo. Ukiangalia mambo ya health, health is for everybody. Lakini nyumba tulisema, ulikuwa unasikia watu wanasema kama mimi nimejenga nyumba yangu, mimi ninastahili kuwa nikikatwa hiyo pesa na pengine nimeajiriwa pesa ni nyumba ingine gani nataka. Unasikia PS wa housing anasema utapatia kijana yako, na kama hataki kupewa hiyo nyumba. Unaangalia kuna fishy vitu ambazo serikali inafanya ambazo they are not even consulting, na ni kama wanatuimposia. What I'm saying, Rashid, is this lastly. Budget ya serikali inastahili kupangwa kulingana na pale sisi tuko. Mzungu alisema cut your cloth according to your size. Ukitaka kushona suti yako, shona suti yako kulingana na ile material ambayo yuko nayo. Lakini serikali inaenda over and beyond. Ukiangalia borrowing ambayo tuko nayo, the domestic market, serikali ya rais wetu William Samoei Ruto has borrowed 419.6 billion in the domestic market. Mimi kama mwanabiashara nikienda kwa banki itanipatia pesa kwa nini? Kwa sababu itaangalia kama mimi, kitu ya kwanza sina logbook ya kuwekelea, sina title deed ya kuwekelea, lakini serikali ikifanya an overnight so that balance sheet yao ingiane, wataenda pale security bonds na utalipa hata kama ni 10 years, the government does not default. Kwa hivyo inashindana na sisi. The government must be able, ama wao ambao tumewaweka wapo, tuliwaweka wapo kwa sababu tunajua Mungu amewapatia hekima ambayo wanastahili kuongoza hii nchi to the next level, lakini wanatuangusha.
Naam, ni swala zito Dennis, kwa sababu unajua hata nyinyi mkiitwa katika vikao kuna swala la kwamba serikali ina nia ya kutimiza yale matakwa ambayo yalikuwepo katika mikataba ambayo mliweza kutia saini na miungano ya madaktari nchini, lakini pia kuna uhalisia kwamba hali ya uchumi ni ngumu.
Unajua kwamba sisi sote tunaishi katika hii nchi, na sisi sote hata kama tulikuwa na maoni tofauti katika ile mambo ya election, leo hii tuko na serikali, lazima tuisupport. Kule msemo kwamba ni mtu tu mwenye ni mjinga ndiye anaweza takia nia mbaya serikali yake. Kila kwa sababu serikali ikifeli sisi wote tunateseka, unaelewa? Lakini lazima tujue kwamba ile promise leo hii kama mzazi niambie mtoto wangu kwamba ukiwa number 1 ndio kununulia baiskeli ya kucheza hapo nje. Then mtoto anaenda anafanya bidii kabisa anakuwa number 1. Wewe kesho yake unamletea paketi ya maziwa. Anakuambia kwamba daddy, uliniambia kwamba nitapatia baiskeli. Mimi hapana. Wewe chukua hii ndio nilisema. Umebadilisha ile promise kwanza number 1. So mtoto anaanza unafanya mtoto kama yeye ni mwenda wazimu akikwambia ulimwahidi kitu fulani. Ya pili naambia kwamba pesa ndio hakuna labda, lakini wewe mwenyewe umejinunulia kiatu kipya, suti mpya. Na unaambia bado hakuna pesa. Unaelewa? Unaambia familia yako kwamba leo tukule tu mboga sikupata kitu, lakini jioni unakuja umefika umelewa chekari. Pesa umetoa wapi? Ndio serikali yetu inatufanyia. Naambia eleweni sana, uchumi ni mbaya, kuna vita Ukraine, kuna nini, lakini bloated government.
Unaona yale magari watu wanatumia, unasikia judges hawajalipwa allowances zao, lakini CJ ako na gari ya 45 million. Unanielewa? Unaona watu wanasafiri na helicopter kila mahali, lakini ile mwenye maskini anaambiwa tulia, tunajenga bado. Unanielewa? If government ingesema tu vile mwenzangu amesema kwamba ndio tulipata uchumi mbaya, tunaelewa, we all understand, lakini kwa sasa we'll do 1 2 3 ili nyinyi pia muelewe kama wafanyikazi wa afya. Katika afya, kitu ya kwanza mambo ya corruption. No matter how much water we fetch, ili tuende pale kwa mto tuchote maji, hata taxes kiasi gani, kama inavuja kwa corruption, we won't keep up. Lakini wewe umeona nani leo hii amepelekwa koti ati ameiba akafungwa? Kila siku nasikia we found the coffers dry, au waliiba pesa. Kwani tumewakataza kuwashika na kuwapeleka jela? Kama vile Kibaki aliingia katika power, when he said zero tolerance corruption, si Wakenya walikuwa wanashika askari kwa barabara? Ile nia, the goodwill from the people. I can tell you this for today, that if the president can just for once just crack the whip on corruption, na Wakenya waone ile nia vizuri, he will get even more support than what is that.
Lakini juzi uliona kwamba ameanza kuzungumza kwa vitendo, na nafikiri tumekuwa na hata na maneno ambayo tunayarudia.
Talk is cheap.
Kuna wengine wanayazungumza kama utani, lakini alikuwa anamaanisha kwamba hatatoa nafasi kwa mtu yoyote ambaye ataweza kutekeleza ufisadi hapa nchini Kenya.
Unajua the good thing about nchi yetu Kenya kwamba ile watu wamesoma na bado ile space ya social media, you can google something, people see this are open, you know that huyu akisema hivi, naona mtu fulani kando yake.
But je, tunaweza kumgauge kwa sasa hivi anachofanya ama tukatumgauge na historia? Maanake
Oyaje nikuulize Rashid, mpaka saizi kuna mtu mgani hata mmoja amempeleka koti? Kesi gani umeona ya mtu mkubwa mfisadi yenye amefungwa jela ndio wengine pia waingie ile uoga?
lakini ziko asasi ambazo zinashughulika na yeye alisema kwamba hataingilia asasi za kibinafsi za kiserikali ambazo anayefanya uchunguzi afanye uchunguzi wake.
Alisema mambo ni matatu, alisema mambo ni matatu, mambo matatu: ubadilike, uhame ama uende mbinguni. Unaelewa? Kumaanisha kwamba yeye mwenyewe amekubali kwamba akona ile nguvu. No, when Kenyans wakienda pale kupiga kura, kura yetu ya Kenya, kila mtu anaangalia president because we have a powerful president. Unanielewa? Leo hii bunge, rais akitaka kupitia sheria fulani, bunge yote inafuata hiyo njia. Unaelewa? Leo hii tukitaka kupitisha financial bill, judiciary, unaona judgment inafanywa to allow the president to move because people want that goodwill. What ile kinaumiza wa Kenya sana ni kwamba wewe unaambiwa kwamba wewe mama unalala njaa na mtoto wako hapa mnalala njaa, lakini ukiangalia pale juu wakubwa wetu wako tu sawa. Safari ya kwenda ng'ambo kila uchao inaendelea. Unaelewa? Tujinyime, na ile kujinyima inaanza na viongozi. Uone wenyewe pale wamepunguza idadi ya mawaziri kiwango fulani. Unaelewa? Unaona wenye wanaiba pesa wanafukuzwa kazi, wanarudisha pesa. Unaelewa? Then polepole Wakenya watasema now as doctors mtatuambia kwamba governors pale wanatuambia kwamba we have stopped the corruption, tumestop kitu fulani. Lakini wewe unaambiwa kama daktari kwamba tumefika wage bill, hatuwezi andikisha madaktari, hatuwezi promote. Lakini next time unasikia kwa Senate governor amepelekwa ati amelipa mtu per diem ya 1.6 million. Unasikia oh, tumeandikisha watu wa Cuba 100, kila Cuba analipa milioni 1. Mnasema kuna pesa. Mnasema tumeleta ile equipment scheme yenye ilikuwa 43 billion, sasa ni 40 64 billion, bado wanaendelea kutaka kuirenew tena. Hiyo ndio inaumiza wananchi na wafanyikazi roho. Mnakuwa taxed, inaitwa taxation without representation. Unapigwa ushuru lakini maoni yako haitakikani. Wakenya wanaomba serikali kwamba hata kama ndio nyinyi ndio viongozi, lakini you can't have the monopoly of knowledge. Sio nyinyi tu mmesoma kushinda kila mtu hapa Kenya. Mkitafuta kura, kukuwa na zile mikutano ya rais alikuwa anafanya kila area, anafanya economic conference ile Wakenya wanachukua microphone wanasema shida zao, wanasikizwa. Kwa nini leo hii ile public participation? In fact, most of the government policies zinaanguka katika mahakama juu ya hiyo swala ya public participation. Anytime ukienda tu kwa koti na mambo ya public participation, hiyo sheria inaanguka, hiyo policy inaanguka, sababu wakubwa wetu saa hizi ni kama wamefika pale wakatusahau kwamba when we elect them, we know, nikisema leo hii ninapigia Rais Ruto kura, there's something I know that he stands for which maybe the opponent asimamii hivyo. So watusikize na pia tunawasikiza, lakini ile mambo ya Wakenya wanasema kwamba la unga ni shilingi 250, mtu ajipiga kura, hapana, ni 100. Ni mimi nimeenda duka naona pale ni 250, wewe unaniambia mimi ni mjinga, wewe ndio unajua ni 140. Unanielewa? Hili inaumiza Wakenya roho. Daktari anakuambia kwamba kuna shida fulani pale, fanya hivi, unamwambia hapana, wewe ni wewe, hapana, ni hivi, unaelewa? It ends up breeding a lot of bitterness in people's hearts. Na mtu analala njaa, huwezi kureason na yeye hivyo. Rudi chini level yake, elewa kwamba ndio nimekukosea, ndio, Lakini can we look for this alternative? Ulikuwa unasema vipi? Nikusikize tena. There's an English saying that even a broken clock is right twice a day. Hata kama sisi ni maoni yetu ni duni vipi, lakini hatuwezi kosea kila wakati kama Wakenya. Tusikize tafadhali.
Semi kitu na bila shaka anazungumza na hisia kwamba jinsi ambavyo watu walikuwa wanatafutwa na kushirikishwa na kuulizwa maswali ni vizuri pia vile vile sasa hivi mtindo huo uweze kuendelea. Na anasema kwamba huwezi kumwambia Mkenya kama hali ni ngumu, lakini wale ambao walichaguliwa na Wakenya hawa maisha yao yanawaendea na yamepitiliza jinsi yalivyokuwa. Kwa hiyo ni kama ambaye mistizai kwa yule ambaye ni maskini anapoambiwa kwamba hali ni ngumu, subirini. Kwa hali ni ngumu, subirini ionekane kwa vitendo kwa aliye chini, mlala hoi, aliyekuwa hasla na yule ambaye alichaguliwa na hasla kuweza kuingia afisini, ima ni mwakilishi wadi, mbunge, mwakilishi mwanamke, seneta, gavana au rais. Hilo litaelewa kwamba hali ya uchumi, magharama maisha yamepanda, lakini vinginevyo unakuta kwamba huu ni mchezo tu, lakini hakuna mtu ambaye anajali mpiga kura wa kawaida. Ushauri kutoka kwa ndugu zangu studioni wakiwa wanaupeleka kwa rais kwamba rais, anzia kule juu tuone kweli hali ni ngumu huku chini, wananchi wataelewa wakiwaambia kuna gharama ya juu ya maisha.